Ndugu mtazamaji, katika maisha tunapitia nyakati mbalimbali, na nyakati zile kutokana na uzito wake au kwa Kiingereza wanasema intensity, tunafikiria kwamba hatutaweza kutoboa, hatutaweza kuvuka, hatutaweza kupita kwenye nyakati zile ambazo tunakuwa tukihangaika nazo au tunakuwa tukipitia kwa kipindi fulani katika maisha. Kwa nyakati kama kuumwa, nyakati kama msiba, nyakati kama kudaiwa, nyakati kama kuishiwa pesa, nyakati kama kuwa na marafiki ambao wamekusaliti, au nyakati za kukosa mpenzi, nyakati kama kujikuta umebaki mwenyewe huna sehemu ya kukimbilia. Ni nyakati ngumu sana ambazo zinatujaribu, lakini ninachoweza kusema kikubwa hapa ni kwamba ugumu au wepesi wa hali yoyote katika maisha ni vitu ambavyo vinaweza kuvumilika, ni vitu ambavyo vinaweza kujifunza namna ya kuishi navyo, ni vitu ambavyo vinaweza kutuandaa kutosha kwenye hayo mazingira. Kweli ni kwamba hizi hali ambazo tunakuwa tunapita nazo, ambazo tunazidhania kuwa ni ngumu, tunaweza kuzivumilia, tunaweza hata tusipozivumilia bado tunaweza kuteseka, lakini tukavuka. Kwa hiyo natamani uelewe kitu kimoja kwamba wanaokutana ugumu ni wale ambao ni jasiri, wanaokutana na wepesi ni wale ambao ni dhaifu. Kama ukisoma maandiko matakatifu yanaonesha wanaotumia Biblia wameambiwa njooni kwangu wote wenye kuelemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Ina maana wewe una ujasiri wa kulibeba hilo. Lakini kuna ile ambayo inakuonesha kwamba kila mmoja anapitishwa kwenye kipimo sahihi, sawa na imani yake, sawa na nafasi yake. Kuna ile inayosema kwamba wenye mengi watajaribiwa au wataulizwa mengi pia, na wenye machache pengine hawataulizwa chochote. Hii yote inaonyesha kwamba ugumu ni kwa wale wenye uwezo, ni kwa wale wenye nguvu, ni kwa wale wenye ujasiri, na uwepesi ni kwa wale ambao ni dhaifu. Huwezi mtoto mdogo ukamkuta anahangaika kutafuta ada kwa ajili ya watoto wengine au kwa ajili ya wazazi wake. Huyo mtoto mdogo. Mtoto mdogo anachohangaika nacho ni kupata usingizi, kupata chakula, kupata marafiki au muda wa kwenda kucheza. Hivyo vitu vya muhimu sana kwa mtoto mdogo. Lakini kwa mzazi anawaza huyu mtoto au ameshiba au amevaa au ana sehemu ya kulala au nyumba ya kuishi, awe kwenye mazingira ambayo ni ya usalama, aweze kwenda shule na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yale anayopita nayo mzazi, anayoyawaza ni kwa nafasi yake, kwa sababu yeye ni mzazi, kwa sababu yeye ana nafasi kubwa ikilinganishwa na huyu mtoto. Kwa hiyo hebu tafakari yale magumu ambayo umewahi kukutana nayo na hayakuwahi kukuondoa duniani. Ni kwa sababu ulikuwa na uwezo au nguvu ya kuyavuka. Ni kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuyahimili, haijalishi yalikuachia makovu makubwa kiasi gani, haijalishi yalikuondolea watu wengi kiasi gani, lakini mwisho wa siku yalikupa nafasi ya wewe kuvuka, hata kama ujioni uliyejifunza jambo, mwili wako, akili yako au nafsi yako imepata experience, imepata uzoefu wa hali ile inafananaje. Kwa yale ambayo umeyaona ni mepesi, pengine ndiyo yaliyokuangusha. Yale ambayo uliona ni ya kupuuza ndiyo yamekuangusha, ndiyo yamekukwamisha, ndiyo yamewakwamisha wengi, ndiyo yamewanyima watu nafasi ya kupiga hatua, kwa sababu waliyachukulia ni mepesi. Na kwa sababu waliyaona ni mepesi, nguvu ya akili, nguvu ya mwili, nguvu ya hisia walivyoweka kwenye hilo jambo ilikuwa ni vilivyo dhaifu dhaifu. Kwa matokeo yake vimekuja kuzaa uharibifu au vimekuja kuzaa anguko. Ukianza kupuuza kujibu message za watu, ukianza kupuuza kuwasalimia watu, ni vitu vidogo ambavyo havihitaji kutumia nguvu kubwa. Matokeo yake unakuja kuzalisha maumivu makubwa, na hapa ndipo kuanguka penye wepesi. Lakini lile ukipata changamoto ukaambiwa, ndugu yangu, saizi afya yako inapitia kwenye hili hapa, ili uokoke au ili upone unahitaji kuacha 1 2 3. Kila utakapoenda utaanza kuuliza, mmeweka hiki kitu? Kama hiki chakula kina ingredients hizi mimi situmii. Ni kwa sababu lile la afya lilikuja ni zito, likakupima uwezo wako wa kufikiria, likakupima uwezo wako wa kulimudu, na kweli kwa sababu lilikuwa ni kubwa, ndipo likaonesha ujasiri wako. Pale unapodharau ndipo uharibifu unakotokea. Na Sio kila uharibifu ni mbovu, nikutie moyo au nikufungulie dunia. Kuna uharibifu ambao unatuumiza kwa kipindi fulani, lakini matokeo yake ni mazuri. Mathalan, mtu anayedharau kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga au bila kuzingatia mtiririko wa kalenda, anaweza akapata uharibifu wa kupata mimba au ujauzito, kusababisha ujauzito wakati ambao hajapanga, lakini akaja kujaliwa kupata mtoto. Kuna mtu ambaye yupo huko anakula chakula cha kila aina anachoambiwa hiki kinawezesha mtu kupata ujauzito au anawezesha kupata mtoto na bado hapati. Huyo ni kwa sababu naye amepita kwenye kipimo kinachomtosha, anaweza kulibeba la kosa mtoto. Huenda wewe ambaye ulipuuza lile dogo tu la kuto kufuata kalenda au kuto kutumia kinga ukapata mtoto ambalo nalo ulilipuuza likakupa maumivu ya kipindi fulani, unapata mtoto kipindi ambacho hujajipanga. Mwisho siku ukaja kujikuta unapata mtoto na uko mbele ya safari, anaweza akawa ndiye mtoto pekee au ni mtoto wa aina hiyo ambaye anatarajiwa na wengi au anakuwa wa manufaa kwa wengi. Mimi naitwa Justus na hii ni Hatua Sessions ambazo zinaendelea kukufungua akili, zinaendelea kukupa sababu ya kuishi maisha yenye kuzihesabu hatua za ukuaji wako. Asante.